Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika maelezo ya hadithi ya pili na tumefikia katika al-iman birrusul, kuamini mitume. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea masala asema chini ya al-imanu birrusul, anasema fa idha qala qail, basi ikiwa mtu atasema mal faidatu minan nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da Adam alayhi salam idha kana lam yu'mar bitabligh, ni faida gani ya kuwepo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Nabii Adam alayhi salam ikiwa hakuamrishwa kufikisha ujumbe? Qulna, tunasema kuwa faida yake ni kuwa tadhkiru nnasi bishariati allati nasuha, faida yake ni kuwa ni kuwakumbusha watu sheria ya dini ambayo kwamba waliisahau. Wa fi hadha, na katika hali kama hini, la yakunu al-i'radu min an-nasi tamman, hawawi wameipa kisogo kabisa watu. Fala yahtajuna ila rasulin, kiasi cha kuhitaji kutuma mtume mpya. Wa yakfi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alladhi yudhakkiruhum bishariati, anayewakumbusha kuhusu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali inatosha kuwepo nabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna anzalna at-taurat, hakika sisi tuliteremsha Taurat, fiha hudan wa nur, ndani ya Taurat yenye uongofu na nur. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, ambayo kwa kupitia Taurat manabii walionyenyekea Kiislamu na wacha Mungu. Sheikh anasema hadhihi hiya alfaidatu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ndio ni faida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna hadhihi al-irada iradun qawiyun, kwa sababu hoja hii ni hoja ambayo kwamba yenye nguvu. Wa huwa mal faidatu min an-nubuwati bila risala, nayo ni kuwa je, kuna faida gani ya kuwa nabii bila ya kuwa mtume? Sheikh anasema waljawabu ma sabaqa, najibu ni kuwa yale ambayo kwamba yaliyotangulia, yani maelezo ambayo kwamba yaliyokwisha kuelezwa hapo kabla. Walihadha jaa fi hadithin lakinahu dhaif, na kwa sababu hiyo imekuja katika hadithi, lakini hadithi kama hiyo ni dhaifu, yenye kusema ulamau ummati ka anbiyai bani Israil, wanazuoni wa umma wangu ni kama manabii wa wana wa Israili. Sheikh asema maanahu sahih, maana yake hadithi hii ni sahih, lakinahu dhaif, lakini hadithi hii ni dhaif min haythu innahu masnudun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, Kwa upande wa kuwa imehusishwa hadithi hii na kurudishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi inshallah leo tumesoma masala moja kama hii, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.